E bwana, kabla sijakukaribisha rasmi katika episodi ya 276, nakupa tu habari njema. Tuzidi kupata burudani kutoka kwa mdhamini wetu mnono huyu hapa, anatukaribisha katika episodi 276. E bwana, ni yule yule mwamba kutoka pande za pale Mbagala rangi tatu, Wanamwita Pirate Studio, baba la baba. Anatukaribisha tena mtaa wa Kibendera kwenda kupata burudani na huduma safi kutoka kwa DJs wote Tanzania nzima. Ni mungurumo safi kabisa kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Pirate anakukaribisha uende ukajipatia huduma safi, ni kwa bei nafuu kabisa. Utajipatia movie za series pamoja na single movie, lakini utapata zile katuni kwa ajili ya watoto, lakini pia utajipatia huduma kadha wa kadha. Fika pale upate movie zilizotafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa. Zote zinapatikana kuanzia siku ya Jumatatu mapema sana saa 6 kamili, huduma unazipata pale. Fika ukajipatia huduma zangu mapema mno. Wanamwita Pirate Studio, namba zake za simu ndio hizo hapo, mcheke wani ya kupatia huduma, haijalishi kama uko Mbagala tu peke yake, popote ulipo mpigie simu, tuma diski yako, atakujazia mzigo na utapata burudani bila mashaka. Tuende katika episodi ya 276, hii hapa inasonga mbele zaidi bila kupoteza time. Hii hapa tunaiachia kama ifuatavyo.
होता है इस बात का जो थे क्या
Bwana, kumbuka hapa ndipo tulipoishia katika episodi ya 275. Hii hapa ni 276.
ले अभी दिखाता
Sasa Jomba alimwambia binti ya kwamba nisikilize kwa makini. Nilikwambia kwamba alinitumia fedha mimi ni Ayan Metal. Angalia message kutoka benki. Binti anasoma message kutoka benki, ni kweli katumiwa fedha na Ayan. Unajua kachezewa mchezo hapa eh? Kwa sababu akaunti ya mama ambaye wanamuita
हूँ। ये बैंक का मैसेज तो झूठ नहीं बोले।
mamake na Tanu ni amekabidhi fedha zote kwa mtoto wake na mtoto amemiliki pesa kwa Ayani. Kwa hiyo pesa zote ziko kwenye akaunti zinasoma jina la Ayani. Kwa hiyo hata Tanu akitoa pesa ni Ayani ndo katoa. Sasa hapa ndo binti anadhibitishiwa kwamba Ayani ndo aliyetuma pesa. Hapa ndo anachanganyikiwa. Sijui itakuwaje maskini. I say. Mtoto kike ametoka huko alikotoka, maskini ya Mungu, akili yake haisomi. Anajiuliza maswali, huyu Ayani Metal kwa nini anamfanyia kitu kama hichi? Anazidi kuchanganyikiwa I say. Kumbuka kwa sasa anaishi maisha yake kama Rokie. Bado shughuli ni nzito mzee baba.
फालतू तुम्हें क्रिकेट की जरूरत हो ना हो, तो तुम्हारी
Anakumbuka Ayani alimwambiaga vipi kwamba Faltu, kriketi kwako ni muhimu sana. Hakikisha unakuwa makini sana katika hili swala. Alimfundisha mpaka staili za kucheza cricket, alafu leo ndo anakuwa mtu wa kumharibia maisha yake kwa sababu gani?
दूर दूर से अपने सपनों की पोटलियां लेके
Na anakumbuka kauli ya mwisho Ayani alimwambia kwamba mtoto wa kike au kijana yeyote wa kiume mwenye umri mdogo mwenye ndoto lazima akimbilie ndoto zake.
आना।
Sasa yeye ndoto gani anazozikimbilia na kati anakwenda kuzivuruga? Binti kachanganyikiwa, maskini ya Mungu, amepigwa katafunua. Na kila akikumbuka Ayani anaonyesha dalili zote za kumpenda. Kwa nini anamfanyia haya? Hata siku alipomfanya kuwa Anmol, lakini bado pia alikuwa naye.
हिस्से का वाजिब मौका दे दीजिए। वो
Sasa kwa nini? Binti anaona hapana, bado akili haisomi hapa.
बर्बाद करने वाला इंसान अयान मित्तल है।
Binti anadondoka chini, maskini ya Mungu, kichwa kimejaa mawazo kinyama. Kapata jeraha la mkononi, kaumia.
WhatsApp कैसे कर सकते हैं हमारे साथ?
Anajiuliza maswali, anasema Masabu, kwa nini unanifanyia yote? Kwa nini? Kwa nini? Bado haamini hichi ambacho kimetokea, maskini ya Mungu. Anajiuliza maswali, bado anakosa majibu.
का जवाब देना होगा।
Anasema nina haki ya kutafuta majibu haya haraka iwezekanavyo, nijue kipi ambacho kimetokea na kwa nini iwe hivi, kwa nini afanya yote.
ऐसा भी ये सब किया Kanika आंटी और उस विशाल के
Kanika anti najua kabisa walikuwa na mahusiano karibu na Vishal. Sasa kwa nini iwe kwa Ayani? Kwa nini?
सारे सवालों के जवाब दूंगी मैं तो।
Lazima nitafute majibu ya maswali yangu yote.
अरे ध्यान कहाँ है तेरा?
Mbona kwa huko makini? Ona sio umeumia tayari.
मैंने मैं ठीक।
Anasema mimi niko salama. Uko salama na katu umeumia?
निकल गई वहां।
Nini shida?
पता है हम कितने
Hebu tuambie nini kimetokea? Mbona umetoka spidi huko hospitali? Hebu tuambie nini kimetokea?
ठंडा कर। हाँ ये सही कह रहा है।
Anachokizungumza ndugu iko sahihi kabisa. Wewe una shida gani? Hebu niacheni bana.
पहले तुम्हारे को उन तीनों लड़कियों से बात करनी हो।
Kwanza nahitaji kuzungumza na wale wasichana watatu haraka iwezekanavyo kabla mambo yote kutokea. Wale ndio watakaweza kunipa majibu sahihi. Achana huyu mpuzi aliyoko hospitali kashanivuruga kichwa.
वो भी तो पैसे ना खिलाए थे।
Kama ni mchezo wa fedha unacheza, nataka nijue.
Phone करके अस्पताल का सारा गाना गा दिया होगा। माट साहब को भी पता चल ही गया होगा कि मारे को सच पता चल गया। इससे पहले कि वो लोग सावधान हो जाएं, हमें उन तक पहुंचना होगा।
Anasema kwanza kabla hawajajua chochote kinachoendelea nitakuwa nirudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Kwa sasa kwanza kabla ya yote nataka nizungumze na wale wasichana watatu nijue nini kinachoendelea. Bado naendelea kutafuta majibu nitayapata.
आने का प्लान आपका था ना, तो प्रॉब्लम क्या है? आगे भी अगर बात उठेगी तो मैं उसी का नाम लूंगा। आपको इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका नाम कभी नहीं आएगा।
Sasa Jomba anamwambia amekuja Faltu mpaka hapa na amekuja kunibananisha na ushahidi amekuwa nao, lakini sikutaja jina lako.
जानते हो विशाल,
Akaba nilijua hilo jambo mapema sana Vishal.
खेल में किसी का भारी नुकसान।
Anasema huu mchezo mimi ndo nimeucheza na najua mwisho wa mchezo huu ni lini.
समझ रहा हूं, मुझे फंसाकर आप खुद सेफ होना चाह रही हैं ना?
Akaba nimeshaelewa. Sasa sikia nikwambie, unataka kunitenganisha mimi si ndio eh?
अगर मैं डूबा ना तो सबको साथ लेकर डूबूंगा,
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuyaharibu maisha yangu, mimi nitayaharibu maisha yako mapema sana kama hutonifuata nitakachokuambia mimi.
मुझे नहीं।
Umesikia? Ate.
सब बिगड़ गया वो।
Mama, kila kitu kishaharibika tayari ujue.
इतनी आसानी से ये बात डाइजेस्ट नहीं करेगी।
Mama, hili jambo litakuwa ni gumu sana kwa upande wetu.
तो
Vishali akija akiharibu mambo, nini kitakachotokea mama? Mama, hebu tulia kwanza.
तू बैठ उधर, बैठ बैठ इधर।
Hebu kaa chini kwanza. Hebu kaa. Kaa kwanza. Kunywa. Kunywa maji.
Calm down, calm down.
Hebu tulia. Tulia.
मेरी लाइफ खराब हो जाए।
Mama, maisha yangu yameshaharibika tayari.
वो मेरे साथ ऐसा क्यों होता है?
Mama. Mama, kwa nini mimi maisha yangu yanakuwa hivi?
क्यों छोड़कर चला जाता है?
Sasa kwa nini iwe hivi mama? Kwa nini aondoke Ayani aniache mimi?
अब अयान मुझे छोड़कर चला जाएगा,
Ayani akiondoka na kuniacha, nini kitakachofuata?
छोड़कर चली जाएंगी।
Sasa anapewa taarifa.
मैं अकेली।
Mama alivyoambiwa kwamba na Vishali ya kwamba amemtaja Ayani kwamba ndo kuhusika na kila jambo. Sasa Ayani akija akisanuka nini kitafuata? Hebu tulia Tanu, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Hakuna kitakachoharibika, tulia.
कोई तुझे छोड़कर नहीं जाएगा।
Hakuna mahala utakapoenda wewe. Nisikilize kwa makini mimi, sawa?
तनु, अभी भी बात हमारे हाथ से निकली नहीं है।
Anaambia Tanu.
मैंने तुझे वो फाइल दिखाई थी ना,
Anasema unaona ile faili mbele kuonyesha?
है कि विशाल के अकाउंट में जितने भी ट्रांजैक्शंस हुए,
Anasema nimekuonyesha lile faili kudhibitisha wazi kabisa kwamba zile fedha ambazo nimemtumia Vishal ni kwamba imekwenda kwa jina la Ayani Mittal. Jaribu kunielewa.
अगर अयान इनकार भी कर दे,
Yaani chochote kitakachofanyika kuhusiana na fedha na akaunti yote kutoka benki na itasoma jina la Ayani. Mbona unielewi? Mama sawa, lakini hata kama ni hivyo, Ayani kwani yeye maana hana akili?
वाले पर आखिर कोई सीन क्रिएट कर दिया तो,
Ayani una maana hana akili mpaka aje akubali kwamba alimtumia Vishal pesa?
और विशाल ने पता नहीं नशे की हालत में क्या किया।
Na sijui Vishal akishalewa pombe anakuwa katika hali gani. Hebu ngoja kwanza.
अगर आप फंस गए तो
Na kama akija akiamua aachane na hii biashara itakuwaje? Dakika zile zile mara ghafla amekuja Rocky.
ma'am तो सिर्फ Help कर रही थी क्योंकि वो उनका दामाद है, बाकी तुम्हारा क्रिकेट का करियर खत्म करने वाला।
Sasa anapewa taarifa, anakumbuka alichokizungumza Vishal, anasema kwamba yule mama alikuwa anamsaidia tu kwa sababu ni mkwe wake, lakini ukweli ni kwamba utabaki kuwa pale pale.
ये दादी, हर साल की तरह इस साल भी पहला खेप
Tunarudi sasa huku upande wa pili, yule daktari amewasili hapa nyumbani.
Tension हो रही है। देखो ना, सारी हरी है, अगर टाइम पे नहीं बनाए तो काम करती हूँ, रॉकी को बुलाती हूँ, सही इंतजाम
Mama anasema tazama, basi tumuite Rocky ili kusudi aje akamilishe kila jambo.
है। कहाँ?
Sasa yuko wapi? Rocky ni huyu hapa. Rocky anapeleka macho, yule daktari huyu hapa. Kuna muda Faltu anajisahau ya kwamba kajibadilisha.
अरे को हमारे पति के बारे में जानना था ना, आ गए।
Anamkumbuka huyu vizuri sana.
हे माता रानी, Doctor साहब यहाँ के Rickshaw ले रहे हो हमारी।
Mungu wangu. Sasa huyu daktari hapa anafanya nini tena? Mwenyezi Mungu, hebu nisaidie tafadhali eti.
अच्छा हुआ बेटा तुम आ गए।
Mbona mwanangu, nashukuru umekuja.
इस बार तुम लोग होली पे नहीं आए, Ayan को भी मिलके जाना
Mbona hakuja siku ya Holi kwa nini? Ningekukutanisha na Ayani siku hiyo.
नहीं पाए थे।
Lakini ndio hivyo tena.
देख बेटा अजीत आया है।
हे भगवान, अगर माट साहब ने डॉक्टर साहब को देख लिया तो पुरानी बातें जो दब गई थी वो वापस।
Sasa anaambiwa Ayani, njoo mwanangu mwangalia Ajit amekuja.
ये लेके जाइए।
Hebu peleka hivyo ndani.
Yeye mama yangu.
अरे मैं देखता हूँ।
Hebu acha nikusaidie mara moja. Sasa Mr. Upara vipi tena?
जी दादी।
Ndio bibi.
आपने
Umeniita?
पिछली बार अपने पापा के साथ आया था।
Anasema muda wote tu uko na baba yako. Mimi nimekuita mara, mara nyingi tu.
कहीं भैंस पानी।
Sasa kila kitu kimekwisha hapa.
आज तुम दोनों को मिला ही दो।
Haya, leo acha nikukutanisha na daktari.
Manager साहब का
Ni mtoto wa meneja wetu.
गया है।
Ameshakuaga daktari siku hizi muda mrefu na kuita umuone, lakini sio ulikuwa unafanya nini huko ndani?
अरे वाह, Thank you Ajit.
Hareva. Asante sana Ajit.
या कहूँ doctor Ajit.
Sasa umekuwa Dr. Ajit. Sasa anageuka, wanakutana uso kwa uso. Huyu ndo Ajit kumbe. Huyu si mume wake na Faltu huyu. Laana suma kamili mtafuta siku zote huyu. Eh?
कल रात मारा
Jomba alikuwa anamtafuta huyu mjomba kitambo sana na hakujua atakwenda kumuona wapi. Leo kajileta mwenyewe.
तुम
Ni wewe? Eh? Sasa wakati huyu yuko hapa, mara ghafla Chaombesi akamuona. Ah! Kacheki information na huyu vipi huyu? Oya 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 oya, vipi? Wanajua ni cha kiume aka katoto.
चल के
Nini kinaendelea hapa? Eti.
छुपके सब।
Haya, umesimama hapo unasikiliza watu wanavyozungumza. Ah, tajitokeza haraka twende.
अब संभालो इसे।
Hebu mwambieni huyu atulie.
अब आ रहा है तू।
Mbona ulikuwa wapi mdoto tunakuita?
देख इतनी सारी अच्छी हरी ताजी सब्जियां आई है।
Angalia. Amekuja hapa Harite Ajit.
ऐसा कमाल करना है
Ni dokta mzuri sana huyu hapa.
कि ना जाए।
Anahitaji kula chakula chako leo siku ya leo. Sasa yani
इससे मिलो, ये रॉकी हमारा
anaambia Ajit, huyu ni kijana anaitwa Rocky, ni mpishi mmoja mzuri sana huyu. Umesikia eh?
लगता है मैंने तुम्हें कहीं देखा है।
Nahisi kama nimeshawahi kumuona huyu.
अच्छा जी,
Vizuri?
देखा होगा।
Umeshawahi kuniona wapi? Mimi nimeshapikia watu maarufu sana, watu
मैं आपकी मदद कर देता हूँ, लाओ।
vipi naweza nikakusaidia hapo? Hebu ngoja nije mara moja. Sasa akampotezea Ajit pale pale.
Ajit, मुझे तुमसे कुछ जरूरी,
Wewe Ajit, na mazungumzo naye kidogo ya muhimu kidogo.
थोड़ा 2 मिनट मेरे
Hebu naomba nifuate mara moja. Haina shaka. Ayani kamtoa chemba sasa.
की बात।
Bwana, kumbuka hii ni episode ya 276. Acha nikukaribisha katika episode 277 tujue nini ambacho kitakachofuata. Burudani safi kutoka The Red Lion.
तुमसे तुम्हें दिया कुछ नहीं, इसलिए आज मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ, मैं तुम्हारे
Kumekucha mzee.